E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana, na hii inawahusu ma celebrity wawili ambao of course wamekuwa katika industry kwa kipindi cha muda mrefu na amekuwa akiwakilisha 255 katika level za kimuziki kwa asilimia kubwa sana, na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz bwana ni artist kutoka hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana na this time around bwana, rada zake zinasoma kwamba amesharudi hapa Tanzania 255 baada ya kutoka kipande cha Marrakesh Morocco pale kwenye performance yake ambaye aliweza kuiperform ya kwenye usiku wa tarehe 16 kwenye CAF Awards ambayo of course imeweza kuandika historia kubwa sana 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 haswa kwenye maisha yake ya kimuziki, lakini pia kuweza kumpa platform ya jina kubwa zaidi, kwa sababu tumekuwa tukizoea wasanii kutoka Nigeria tu ndo wanapata nafasi kama hizo za kuweza kuperform kwenye maarena makubwa pindi ambapo mashindano makubwa yanakuwa yanachezwa, mfano kombe la dunia. Tulimwona mtu kama vile Burna Boy aliweza kuperform, lakini pia kwenye tuzo kubwa kama vile Grammy, BET Awards wanakuwa wanapata nafasi ya kuweza kuperform na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa wasanii wetu kama Diamond Platnumz, wakina Rayvanny, wakina Marioo, wakina Harmonize, imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana kuweza kuona akifanya hivyo, lakini this time around Diamond Platnumz ameweza kubreak hiyo chain ya kuweza kuonesha kwamba inawezekana, ni namna tu ya kuweza kustrategize mipango yako, kujenga connection nzuri, lakini pia kuweza kutoa grade A ya muziki. Unaweza kuwa headline up kwenye show kubwa kabisa ambazo of course zinakutanisha magwiji wakubwa sana katika eneo mbalimbali. So katika upande wa tuzo hizi za CAF Awards bwana, Diamond Platnumz ndiye ambaye alikuwa msanii ambaye ni headline up ambaye aliweza kuifanya show hile bwana kuweza kufana kweli kweli kwa performance yake aliweza kuifanya. So ameweza kutua hapa 255 na ameweza kukutana na jambo ambalo hakutegemea kuweza kukutana nalo nyumbani kwake. Kumbuka kwamba yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course bwana amekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu na mahusiano yao yamezidi kukua siku hadi siku, japokuwa kuna zile quarrels ambazo kwa zinatokea mara kadha wa kadha, lakini hizo bwana zimekuwa hazichangii kiasi cha kwamba kuweza kusababisha michongo yao isiweze kukaa katika namna ambayo inakuwa ni sawa, au wao wasiweze kuelewana katika level ambayo imekuwa ni ya hali ya juu sana, kwa sababu kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunaona penzi lao linazidi kuwa moto sana katika level ya hali ya juu sana na kuzidi kushika hatamu kwelikweli. So hii kitu inazidi kuwavutia hata idadi kubwa ya watu kuweza kuona kwamba hii couple imekuwa ni couple ambayo kwao ni role model kwa asilimia kubwa sana. So imekuwa ni issue ambayo of course imeweza kuja ghafla sana katika mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanyiwa surprise hii na Zuchu kwa kuweza kutengeneza decoration fulani hivi za kuonyesha mapenzi kwanza katika nyumba yake ambayo Diamond Platnumz anaishi kipande hicho au subana cha hapa Dar es Salaam. Na of course Diamond Platnumz ameweza kushare baadhi ya videos katika kipande chake cha Instagram, especially Insta story pale, kuweza kuandika na ujumbe kabisa wa kuweza kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ameweza kushangazwa na kuwa excited sana pindi ambapo anafika nyumbani, kutokana na namna ambavyo Zuchu ameweza kukipamba chumba chake na maua akiweza kuchora na alama fulani ya I love you, ikimaanisha kwamba ni swala la upendo ambalo lilikuwa linazungumziwa katika level ya hali ya juu. Na Diamond Platnumz akaweza kuquote pale kwa kuweza kuandika kwamba inaitwa Baby is coming back, akaweka emoji za kopa pale, afu of course akaweza kumhashtag Zuchu ambaye of course alikuwa anaonekana pale kwenye video. So hii ni moja kati ya surprise kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameweza kukutana nayo, na of course imeweza kuendelea kujenga penzi lao lizidi kuendelea kuwa liti kwelikweli na kuendelea kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. So ni swala ambalo of course linaendelea kufanya hawa wawili hawa bwana kuzidi kuendelea ku create bondi kubwa sana, na mwisho siku waweze kutimiza zile ndoto ambazo wamekuwa wakiziota kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa upande wa Zuchu akihitaji kuweza kupata watoto, kuweza kujenga familia na vitu kama hivyo, na vivyo hivyo kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kumpatia watoto Zuchu imekuwa ni ndoto kubwa ambayo amekuwa akiiota kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.